Shughuli ya kuwasaili waliotuma maombi ya wadhifa wa makatibu wa wizara itaanza Jumatano wiki ijayo.
Na Tume ya Utumishi wa Umma PSC ilipokea zaidi ya maombi 9150, ile ikawachuja wengi na kusalia na watu 585 watakaosalia kuanza Jumatano Oktoba tarehe 12.
Washirika wa Rais William Ruto, mathalan wanasiasa, wametawala katika orodha hiyo pamoja na wahadhiri wa vyuo vikuu na maafisa wengine wakuu katika serikali.
Mwanahabari wetu Martin Mwangi amechambua majukumu na mafao ya wadhifa hao wa katibu wa wizara kujua ni kwa nini karibu watu 10,000 walimezea mate kazi hii.
Zaidi ya waniaji 500 wameorodheshwa kwa usaili wa kazi ya makatibu 49 wa idara za wizara mbalimbali. Baada ya usaili, watakaopita mtihani mbele ya Tume ya Utumishi wa Umma PSC watawasilishwa kwa Rais William Ruto kufanya uteuzi. Jambo la kushangaza ni kwamba wakati huu waliotuma maombi ni wengi zaidi ya kuwahi kufanya hivyo. Watu 9154.
To the oath of office as principal secretaries.
Wale ambao hatimaye watakuwa makatibu katika wizara wataelekeza na kuratibu utendaji wa jumla wa wizara ndani ya miongozo ya kiutendaji ya sera za serikali na kuhakikisha utekelezaji wa majukumu kwa ufanisi chini ya uongozi wa mawaziri wao. Majukumu mengine maalum ni pamoja na utekelezaji wa sera na mpango mkakati wa serikali, kuwezesha uafikiaji wa malengo na miradi ya serikali, kukuza na kutekeleza mfumo thabiti wa usimamizi na utendaji, na kuhakikisha utumiaji mzuri wa fedha na rasilimali zingine katika idara zao na kuwasilisha ripoti za kawaida za kisheria kama inavyohitajika. Kulingana na Tume ya Mishahara na Marupurupu SRC, makatibu wa wizara wanafaa kulipwa mshahara wa jumla wa shilingi 765,188 kwa mwaka wa fedha wa 2022 na 2023. Mafao mengine ni pamoja na gari rasmi la kazi, malipo ya bima ya afya kila mwaka ambayo yatahudumia katibu, mke wake mmoja na hadi watoto wanne wasiozidi umri wa miaka 25 na ambao wanamtegemea.
Protect and uphold this Constitution.
Wahadhiri wa vyuo vikuu, watendaji wakuu na maafisa waandamizi wa serikali ni miongoni mwa walioonyesha nia ya kuwania nafasi hizo. Martin Mwangi, NTV.